Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo amesema kwamba wakulima wa mahindi wanaruhusiwa kuyauza nje ya nchi ili kunufaika na bei nzuri, lakini wanahitaji kuwa na vibali kutoka serikalini ili kuepusha nchi kuingia katika uhaba wa chakula. Ametoa kauli hiyo wakati akijibu maswali ya papo kwa hapo bungeni jijini Dodoma, ambapo kwa leo hii maswali mengi yameingia katika sekta ya kilimo.
Ni maswali ya papo kwa hapo kwa Waziri Mkuu, na swali la kwanza linahusu zao la mahindi ambalo limekumbwa na kilio cha kuporomoka kwa bei.
Kumekuwa na tatizo kubwa kubwa sana la kukosa soko la mahindi, hasa kwa mikoa ile inayolima mahindi kwa wingi. Je, serikali inatoa tamko gani kwa wananchi hawa ambao mpaka sasa hivi wamekata tamaa kabisa ya kulima mahindi?
Waziri wa Kilimo alitoa maelekezo na alitoa tamko la kwamba tunaruhusu wakulima kuuza na kutafuta masoko ya nje, lakini tunaruhusu pia nchi jirani ambazo zina upungufu wa chakula kuja nchini kuja kununua chakula. Jambo muhimu ambalo tunataka kwenye eneo hili na tunalisimamia, pamoja na kutoa ruhusa hiyo, nchi lazima itambue tunatoa mahindi kiasi gani. Kwa hiyo Waziri wa Kilimo ameweka utaratibu kwa wakuu wa mikoa na wilaya walioko kwenye maeneo ambako mahindi hayo yanatoka, ili yule ambaye amepata soko nje au kama kuna mkulima amepata mnunuzi kutoka nje, basi kuwe na utaratibu wa kutoa taarifa na au kuripoti kwa mkuu wa wilaya mwenyeji, tuwe na takwimu ya kiasi gani cha chakula kimetoka nje, na kama kumeuzwa tuwe na taarifa za bei ya upande huo, ili tujiridhishe kwenye taarifa zetu kwamba zao hili kwa mwaka huu wa kilimo tumeingiza dola kiasi fulani cha fedha ndani ya serikali.
Masuala ya kilimo yakaendelea kuonekana kuwa na umuhimu kwa wabunge waliopata nafasi ya kuuliza maswali. Mara hii likaja suala la mbolea ambalo limekuwa likizua zogo kila msimu wa kilimo unapowadia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na tatizo hili lililojitokeza la ukosefu wa soko la mahindi na kusababisha wananchi wauze kwa bei ya chini sana na kukosa pesa za kuweza kununulia pembejeo. Je, serikali sasa iko tayari kushusha bei ya pembejeo kwa wananchi hawa?
Swala la gharama ndogo au upatikanaji kwa bei ndogo ya pembejeo limefanyiwa kazi vizuri sana na wizara. Nasema hili kwa sababu awali mbolea tulikuwa tunaagiza randomly, kila mmoja anaagiza na kuleta nchini, na kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaweza kuuza kwa bei ya juu sana. Sasa wizara imekuja na mkakati mzuri wa kuagiza kwa pamoja. Tunatafuta mkandarasi mmoja, mzabuni mmoja, analeta mbolea yote nchini, yeye ndio anasambaza kwa wenzake kwa udhibiti ambao umewekwa na wizara kwa bei. Na sasa hivi tunapata mbolea karibu 40% ya bei ya awali, ambayo ni ndogo ukilinganisha na zamani. Bado tuna mjadala wa namna bora ya kufikisha pembejeo kwa mkulima ikiwemo na mbolea kule kijijini, ili aipate kwa rahisi, lakini kwa bei ile ile ambayo sisi serikali tunasema ni muhimu mfuko wa pembejeo wa mbolea wa aina hii upatikane kwa kiasi hiki.
Korosho nayo haikuachwa nyuma. Swali likahusu mustakabali wa zao hilo baada ya kauli ya Rais John Magufuli kwamba bei isipungue shilingi 3,000 kwa kilo moja.
Baada ya serikali kutoa maelekezo kwamba inaweza kununua zao la korosho, nataka kujua kauli ya serikali hii imetekelezwa kwa kiasi gani mpaka leo, kwamba ni korosho kiasi gani, tani ngapi zimeweza kununuliwa na serikali.
Lakini mwaka huu kumekuwa na dosari hiyo kama ulivyoeleza kwamba minada yetu haikuwa mizuri kutokana na mabadiliko ya bei kwenye soko la dunia. Lakini pamoja na wataalamu wetu walio kwenye vitengo walishauri na walitoa maelekezo kwamba bei ambayo inanunuliwa kwa sasa ni ya chini sana, kwa sababu bei ya chini sana inaweza kuwa shilingi 3,000. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba bei ya chini, baada ya mazungumzo na wadau ambao ni wanunuzi wa korosho, tulikubaliana kwamba bei itakuwa shilingi 3,000. Sasa siwezi kujibu tani ngapi, lakini minada imeshaendeshwa katika kila chama kikuu cha ushirika na bado inaendelea, ingawa idadi ya wanunuzi viwango wanavyotenda ni kidogo sana kulinganisha na idadi ya korosho iliyoko Kwenye maghala. Nini serikali tunafanya? Serikali tunazungumza na mataifa makubwa moja kwa moja, ambako pia tunaendelea kuzungumza na tunaanza kuona nia ya wanunuzi wakubwa kuja kuchukua korosho. Leo hii kutakuwa na kikao na baadhi ya wanunuzi kati ya wizara na waziri yuko hapa, akishatoka hapa saa 5 atakuwa nao kuendelea kutafuta kujua nani anaweza kupata kununua korosho kiasi gani. Kwa baada ya kupata mauzo yale na takwimu zikija, tutaweza kujibu sasa ni tani ngapi tumeuza.
Maswali kwa waziri mkuu huulizwa kila siku ya Alhamisi bungeni na kuzingatia zaidi masuala ya kisera kwa ngazi ya taifa. Florian Kaijage, Azam News.